Hello ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Wekaya TV popote pale ambapo anza kutizama, acha leo tupate kujuza. Je, unamfahamu dada Grace Mwemera ambaye anaimba nyimbo za gospel? Katika kipindi cha leo, kwenye kipindi cha gospel kupitia channel yako Mwana Wekaya TV, kwanza ni kuombe usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu hii, ikiwa ni kwenye YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, Mwana Wekaya TV, unatupata vema sana. Katika habari zetu za leo nitakuletea kuhusu habari za mwanadada au mdada au mzuri ambaye anaimba nyimbo za gospel anaitwa Grace Mwemera. Grace Mwemera ni mwimbaji wa nyimbo za gospel ambaye alianza kazi yake ya uimbaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa DRC, ikiwa ni katika jimbo la South Kivu, yani Sud Kivu, ikiwa ni katika mji wa Uvira na katika bondeni mwa mto Ruzizi ambapo alizaliwa rasmi, na baada hapo akaendelesha kazi yake ya uimbaji ya katika moja wapo ya kwaya ambayo zinapatikana katika kanisa la WTMC Pake Uvira, ambapo aliimba katika kwaya mojawapo ambayo inaitwa kwaya Lumiere. Katika kwaya hiyo alifanya huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za gospel. Baada ya hapo alijielekeza katika huduma nyingine sana ambayo ilikuwa ni ya maombezi na kuimba kabisa nyimbo za gospel. Mwanadada baada ya kujielekeza huko Kanada akaendelea na kazi yake ya uimbaji ambayo kwa sasa ana albamu nyingi kabisa, nyimbo ambazo ukienda kwenye YouTube channel yake utampata, ni kuandika Grace Mwemera, utapata traki zake zote ambazo huwa ameshaachia kwenye platform zake. Grace Mwemera ni mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za gospel katika lugha ya Kiswahili, Kifaransa, vile vile Kiingereza. Mojawapo ya traki ambazo aliwahi kuimba, track mojawapo za mwanzoni ambazo title yake inakuja katika jina la Ukichukuliwa na Mashaka. Ukichukuliwa na Mashaka ni track mojawapo ambayo alitoa ujumbe mkubwa sana wa nyimbo ambazo aliimba katika Kiswahili, akionyesha jinsi Wakristo wanatakiwa kuwa na moyo ambao na kukaza kwa imani kubwa. Baada ya hapo alitoa track nyingine ambayo inaitwa Unaweza Tu. Yani baada ya hapo aliachia track nyingine ambayo inaitwa Unaweza Unaweza, ambayo ni track mojawapo aliimba vile vile kwa kwenye YouTube channel yake. Baada ya hapo alitoa vile vile track nyingine ambayo inakuja kwenye title ya Tu pour moi, yani wewe ni yote kwangu. Ilikuwa ni track ambayo ameimba katika lugha ya Kifaransa. Baada ya hapo akaendelea na kazi yake ya uimbaji vile vile, akaacha track nyingine ambayo inaitwa au I Need You. Au I Need You ni track mojawapo ambayo aliimba katika lugha la Kiingereza, na baada ya hapo akaachia track nyingine ya Kiingereza ambayo inaitwa I Trust in You, I Trust in You, yani nakuamini. Baada ya track hiyo vile vile alijielekeza katika kazi yake ya uimbaji tu kuendelea katika nyimbo vile vile, akatoa track nyingine inaitwa Kama Si Wewe. Kama Si Wewe ni track nyingine mojawapo ya dada Grace Mwemera, mwimbaji mkubwa wa Mkongomani ambaye anaishi huko Canada, ambaye anaimba nyimbo za gospel. Vile vile wimbo mwingine ambaye aliachia unaitwa Wimbo Mpya. Wimbo Mpya ni track ambayo imetrendi sana kwenye platform za YouTube, inapigwa katika mtundiko wake mzuri sana, wimbo mpya ambao una ujumbe mkubwa sana. Vile vile baada ya hapo aliachia track nyingine ambayo inaitwa Ningekuwa Wapi. Ningekuwa Wapi ni track ambayo vile vile inakuwa kabisa na muondoko mzuri sana kama utakavyoisikia kwenye channel yake ya YouTube Grace Mwemera. Grace Mwemera ameimba track nyingi sana hiyo ambayo inaitwa Ningekuwa Wapi ni track mojawapo ya kwake. Baada ya hapo sasa track yake nyipya ambayo kabisa ipo ni track ambayo inaitwa Winner, I am Winner, mimi ni mshindi. Ni track mojawapo aliimba katika lugha ya Kiingereza ambayo amezungumza I am winner. Winner ni track ya ushindi ambayo ameonyesha ushindi ambao mtu anatakiwa hawe nao. Vile vile katika nyimbo zake za gospel dada Grace Mwemera ameimba track nyingi sana ambazo kabisa track ambayo kabisa ni moto moto katika channel yake inaitwa Winner. Winner ni track moja nzuri sana ambayo kabisa ina ujumbe mzuri sana. Grace Mwemera ni mwimbaji mwanadada ambaye anaishi huko Canada, ambaye ana mume na watoto vile vile, na anaishi huko Canada, ndio anafanyia kazi yake za uimbaji wa gospel. Baada ya hayo anajihusisha vile vile na kazi zingine kama vile za imani ambazo ni za kusaidia watu na zingine kazi fulani fulani ambazo channel yako kupenda kusema mengi sana, lakini katika kipindi kijacho takuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusu Grace Mwemera. Grace Mwemera ndio mwimbaji mkubwa kabisa Mkongomani, anatambulisha DRC katika ulimwengu wa nyimbo za gospel katika dunia nzima. Anaimba nyimbo za gospel Grace Mwemera kwenye channel yake, jina hilo hilo kabisa, anaimba dada ni Dada ambaye anaimba nyimbo za gospel na track nyipya inaitwa Winner. Endelea kushare ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV kwenye channel ya Mwana Weka TV. Tumesha kuzungumzia mengi sana kuhusu msanii huyu ambaye anaitwa wa nyimbo za gospel Grace Mwemera, ambaye ana track zake nyipya ambazo ameshawahi kuachia kwenye platform zake za YouTube, Instagram na zingine ameshaachia Grace Mwemera. Endelea pamoja nasi na kushukuru kwa muda wako ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV. Usikose kushare na kusubscribe ili upate wa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya ambavyo tunakuwekea na kutayarishia mazuri sana kwenye channel ya Mwana Weka TV. Mimi ni Roger Seko Rafael, mtangazaji wako wa kipindi cha gospel kwenye channel ya Mwana Weka TV. Asante kwa muda wako.